Ajili ya kupokea kutoka kwake. Amen. Tuombe tunapoanza ibada yetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema ambao umekuwa tena juu yetu siku ya leo. Watu wako tunapokuwa tunakwenda katika kipindi cha kusikia neno, tena neno ambalo litaambatana na maombi na maombezi. Asante Baba kwa sababu utamwinua kila mmoja kupitia neno hili hata aweze kupokea kutoka kwako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza au tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho yupo mkuu pamoja nasi. Yupo mkuu pamoja nasi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 32 na mstari ule wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 7. Iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye. Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya aliyazungumza Mfalme Hezekia. Wakati huo walikuwa wanakabiliwa na hatari ya vita kutoka kwa mfalme wa Ashuru. Alikuwa anaitwa Senakeribu. Huyu alikuwa ni mfalme mkorofi sana, ambaye ilifika wakati akataka kupanua himaya yake kwa kutumia jeshi lake, na hivyo akawa anataka kuanzisha vita ili apate kuwashinda wana wa Israeli na hivyo aichukue nchi yao. Na sasa ikabidi Hezekia aliyekuwa mfalme wakati huo aweze kuzungumza na watu wake. Ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Mambo Nyakati wa Pili sura 32 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingie katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemichemi zilizokuwa nje mji, nao wakamsaidia. Sasa huyu mfalme Hezekia ndipo alipowaambia watu wake sasa, akiwaambia kwamba wawe hodari na moyo mkuu, wasiogope wala wasifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yuko mkuu pamoja nasi kuliko yeye aliye pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anawaambia watu wale kwamba wasiogope lolote, wasiangalie uwezo alio nao mfalme wa Ashuru, wasiangalie historia ya mfalme wa Ashuru, wasiangalie lolote wala majeshi yaliyo pamoja naye, kwa sababu yupo aliye mkuu pamoja nao kuliko yeye aliye pamoja na huyo mfalme wa Ashuru. Na huyu aliye mkuu pamoja nao alikuwa ni nani? Ni nani huyu ambaye Hezekia alikuwa anamweleza au anamtambulisha kwa watu wake kwamba hawana sababu ya kuogopa?
Hawana sababu ya kufadhaika, wala wasimwogope huyo mfalme wa Ashuru, wala wasiangalie majeshi yaliyo pamoja naye, kwa sababu yuko aliye mkuu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe ambao tunakuletea siku ya leo. Amen. Huyo Hezekia alikuwa anamjua Mungu, na kwa sababu alikuwa anamjua Mungu na watu wake walikuwa wamefadhaika kwa sababu ya hatari waliokuwa wanakabiliwa nayo. Sasa huyu Mungu wake Hezekia ambaye alikuwa anamjua, alikuwa anafahamu habari za Mungu huyu na mambo makubwa ambayo aliwahi kuyatenda, historia ya Mungu wao tangu nyakati zile alipokuwa anawatoa Wanaisraeli kule Misri kuelekea Kanaani, mambo ambayo Bwana aliyafanya wakati wa safari hiyo, mambo mengi, maajabu mengi, miujiza mingi, ishara nyingi. Na huyo ndiye aliyekuwa Mungu wao. Akamwambia, sikilizeni, msimwogope huyu mfalme wa Ashuru, wala majeshi yake, wala lolote lilo nalo, kwa sababu yuko aliye mkuu pamoja nasi. Yuko aliye mkuu pamoja nasi. Hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 46 mstari wa 7. Zaburi ya 46 na mstari ule wa 7. Zaburi ya 46 mstari wa 7. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Huyu ndiye aliyekuwa pamoja nao. Jina lake lingine ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi kwa maana ya kwamba yeye anaongoza majeshi mengi kwa ajili ya vita. Yeye ni mkuu wa majeshi, ni Bwana wa majeshi. Huyo yuko pamoja nasi, ana uwezo kutupigania, ana uwezo kutushindia vita ya aina yoyote, ana uwezo kukabiliana na maadui wa aina yoyote yule. Yuko pamoja nasi. Msiogope wala msifadhaike katika jina la Yesu. Vivyo hivyo, hata wakati huu tulio nao, kanisa, watu wa Mungu, nyakati hizi bado ni watu ambao tunajawa sana na hofu na wasiwasi na kufadhaika tunapokuwa tunapitia katika majaribu mbalimbali, tunapokuwa tunakabiliana na maadui wa namna mbalimbali, tunapokabiliana na mabaya ya namna mbalimbali, vitisho vinavyotutia hofu, mambo mbalimbali ambayo yanatishia maisha yetu, mambo mbalimbali yanayotishia imani yetu, tunajawa na hofu, tunajawa na wasiwasi. Wakati tunasema sisi ni watu wa Mungu, ni watu tuliookoka, nataka nikwambie leo, yuko mkuu pamoja nasi. Yuko mkuu pamoja nasi. Hatuna sababu ya kujawa na hofu. Mambo yatupatayo sisi leo hayajaanza leo. Tena yalikuwa ni mabaya kuliko haya ambayo tunayaona sisi leo nyakati hizi. Wakati huo watu wa Mungu walikuwa wanakabiliana na vita vya dhahiri, sio vita vya kiroho kama jinsi ambavyo leo tunasema kwamba ni vita vya kiroho. Vilikuwa ni vita kabisa vya mapanga na mikuki na kuuawa kabisa katika mwili, vita vya kimwili kabisa walikuwa wanakabiliana navyo. Hapo unaposikia kwamba huyu mfalme wa Ashuru aliwainukia watu wa Yuda, si katika ulimwengu wa roho, vilikuwa ni vita halisi. Walikuwa ni maadui halisi waliokuwa wameinuka kinyume cha taifa la Mungu, watu wa Mungu, na watu walikuwa katika hatari, Lakini watu hawa kwa sababu walikuwa ni watu wa imani, ni watu waliokuwa wamemwamini Mungu, ni watu waliokuwa pamoja na Mungu, walimwona Bwana wakati wote akiwa upande wao, akiwapigania kwa dhahiri. Na ndio maana Hezekia anawaambia watu wake, ijapokuwa tunaweza kuona kuna jeshi la maadui wanaotukabili, kuna jeshi la maadui wanaotufuatilia, msiogope wala msifadhaike, yuko aliye mkuu pamoja nasi katika jina la Yesu. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ile ya 124 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Kama si Bwana, kama si Bwana. Watu hao walikuwa pamoja na Bwana na walimwona Bwana katika mambo mengi sana, kwamba ni kwa pamoja au hata mtu mmoja mmoja, kila mmoja kwa namna yake alimwona Bwana. Hezekia akamwambia, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope. Tofauti sana na kizazi cha watu wa Mungu tulio nao nyakati hizi. Watu wakikabiliwa na hatari, watu wakikabiliwa na mabaya, watu wakikabiliwa na vita, watu hao wanachoka, hakuna uhodari wowote, wanajawa na woga, na wengine hata kanisani hawaji, wasijue ya kwamba yuko aliye mkuu pamoja nao. Kitendo cha kutokuwa na imani, kitendo cha kuvunjika moyo kinasababisha kabisa hata huyu Mungu ambaye angaliweza kuwapigania, angaliweza kuwashindia vita, kwa sababu ya kukosekana kwa imani. Mungu hapendezwi na watu ambao hawana imani, na woga ni kinyume cha imani. Na mara moja tunaporuhusu woga na hofu, huyo Mungu anatuacha. Hawezi kutushindia tena hivyo vita, hawezi kutupigania, maana hatuamini ya kuwa yuko mkuu pamoja nasi, yuko Bwana wa majeshi, yuko mkombozi, yuko mtu wa vita mwenye kutupigania vita. Wana wa Israeli wakasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, kama si Bwana. Walikuwa wanajua kwamba kuishi kwao, uzima wao, amani waliokuwa nayo ni kwa sababu yuko Bwana aliyewashindia vita, yuko Bwana aliyewapigania. Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Alikuwa kwa mkombozi wao. Isaya 47. Isaya 47 mstari wa 4. Isaya 47 mstari wa 4. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli, mkuu pamoja nasi. Ndio maana unaweza kuona hata uzao huu tulio nao sasa katika Agano Jipya, bado yuko mkuu pamoja nasi. Na waliotutangulia manabii na mitume wanafundisha hivyo, wanahubiri hivyo kwa ajili yetu sisi ambao tunaishi nyakati hizi. Warumi sura 8 mstari wa 31. Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana yeye ni mkuu pamoja nasi. Akiwapo upande wetu, nani aliye juu yetu? Sikiliza, tunapokuwa tumeokolewa, tunapokuwa tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yeye si kwamba anakuwa pamoja nasi, anakuwa ndani yetu. Yuko ndani yako, yuko ndani yangu. Huyo Bwana akiwa upande wetu, akiwa ndani yako, Akiwa ndani yangu, nani aliye juu yangu? Ni nani aliye juu yako? Maana yake ni nini? Hao maadui hawawezi kuwa juu yako, hawawezi kuwa na nguvu juu yako, hawawezi kuwa na uwezo juu yako, hawawezi kuwa na uwezo wa kukuangamiza wewe, hata kama ungejikusanya, hata kama ungalifanya nini, kwa sababu yuko mkuu pamoja nasi, yupo mkuu ndani yangu, yuko aliye mkuu ndani yako, Bwana Yesu. Amen. Amen. Lazima ujue hilo. Na imani ni kitu cha ajabu sana. Jambo usilolijua haliwezi kufanya kazi katika maisha yako ya imani. Jambo usilolifahamu katika imani haliwezi kufanya kazi ndani yako. Ni lazima uwe unaijua hiyo kweli, ndipo hiyo kweli inapoweza kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hiyo kweli huijui, ikiwa hiyo kweli huijui na huwezi kuamini jambo usilolijua, imani chanzo chake ni kusikia. Jambo unalolisikia ndilo ambalo utalijua. Jambo unalolisikia ndilo ambalo utaliamini, na unapoliamini ndipo linapokuwa lina uwezo katika maisha yako ya imani. Usipolijua hilo, umepoteza. Usipojua kwamba yuko mkuu pamoja na wewe katika maisha yako, umepoteza. Usipojua kwamba yuko mkuu ndani yako, ndani yangu, umepoteza. Utashangaa adui anakuwa na uwezo juu yako, adui anakuwa na nguvu juu yako, na yale ambayo ulipaswa kuyashinda ndiyo ambayo yanakukimbiza usiku na mchana, na unashangaa kwamba imekuwaje. Haikuwa hivyo kwa wenzetu waliotutangulia zamani. Walikuwa ni watu wenye imani, na kwa sababu walikuwa ni watu wenye imani, waliyaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yao. Paulo mtume akasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Tuseme nini? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni mchawi? Ni nani? Pepo? Majini? Magonjwa? Nani aliye juu yako? Lakini kutamka maneno ya imani, maneno ya Mungu ni jambo lingine, na kuliishi neno hilo katika uhalisia wake ni jambo lingine. Bado mtu anaweza kuwa anajua maneno haya, ameyasikia, bado akawa ni mtu ambaye anakosa uhodari, anakosa kuwa na moyo wa kupambana, kwa sababu ameliangalia tatizo analokabiliana nalo kwa akili za kibinadamu, akaliona limekuwa ni kubwa zaidi ya akili alizo nazo, zaidi ya uwezo alionao, akaanza kuogopa, akafadhaika, asijue ya kwamba yuko aliye mkuu pamoja naye, yuko aliye mkuu ndani yake, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, yuko Kristo asiyeshindwa pamoja naye. Leo kama watu wangaliliamini neno hili, tusingeshuhudia na kuona mambo mengi ya wapatayo watu walioamini. Isaya sura ya 8 na mstari wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watu hao watakusanyika kwa idadi yao, si watakuwa wangapi, wafanye shauri pamoja, lakini litabatilika. Maanake ni kwamba halitafanikiwa neno hilo. Kama umefanya shauri hilo juu yako, wamefanya juu yangu, wamefanya kinyume changu, mimi ambaye yuko mkuu pamoja nami, hata wafanye hilo shauri pamoja, hilo shauri litabatilika. Hata waseme neno, watamke maneno kwamba labda ni maneno ambayo wanayetamka Kwa uvuvio wa kichawi, wanatamka maneno ya kuleta madhara katika maisha yako kwa nguvu za giza. Maandiko yanasema hivi, neno hilo halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi katika jina la Yesu. Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Lakini watu wangapi wanaiamini maneno ya Mungu leo? Watu wangapi waliookoka wanababaika, wanafadhaishwa, wamejaa woga? Namna yoyote ile kukosa kumwamini Mungu, Mungu hawezi kukutetea. Mungu hakumtetea Petro alipoogopa upepo, ijapokuwa Yesu alisimama mbele zake. Lakini maandiko yanasema kwamba alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Yesu yuko hapa anamwangalia, hakumtetea. Mpaka yeye mwenyewe tena alipoomba, Yesu niokoe, ndipo Yesu aliponyosha mkono tena kumwokoa, akaambia, ewe mwenye imani haba. Kwa hiyo kuruhusu hofu, kuruhusu woga, kwa sababu tu tumesikia habari, tumesikia tu sifa, unajua huu ugonjwa unaua watu wote, hii ni COVID, hii COVID haimwachi mtu salama, ukipatwa na ugonjwa hauna dawa. Ndiyo, hauna dawa, lakini mimi yuko mkuu pamoja nami katika jina la Yesu. Unaua watu, hiyo ni roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti itakapokuja, yuko mkuu pamoja nami katika jina la Yesu. Wanaanza kuhofu, oh, watu wanaacha kuja ibada. Unajua tukienda kule ibada kule ndio tutaambukizwa, tukae tu humu ndani, kule kanisani kule, kwa sababu watu mnakaa wengi mtapata. Yani, na watu kweli walikaa nyumbani. Huko ni kukosa imani na kutokuamini ni dhambi. Biblia inasema kwamba watakaohukumiwa ni pamoja na wasioamini. Angalia Ufunuo. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, hawa wote ni kundi moja. Hata kama uliokoka ni mwoga, usiamini, kundi moja na wachawi. Na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hili ni neno la Bwana. Hili ni neno la Bwana. Wako watu waoga ambao wanasema wameokolewa leo, wengi tu. Wako watu wasioamini maneno ya Mungu haya na wanachagua chagua maneno, mengine wanayaacha, mengine wanayaamini, mengine wanayaacha. Wasioamini wako wengi tu. Sehemu yao ni pamoja na wachawi, sehemu yao ni pamoja na wazinzi, pamoja na sehemu yao ni pamoja na waovu wote, watendao maovu wote wote wote. Hawatatofautishwa na waoga na wasioamini. Kutokumwamini Mungu ni dhambi. Kutokuamini kwamba umeokoka, Kristo yuko ndani yako, jambo hilo ni uovu. Watu wanaogopa mapepo, wanaogopa kurogwa. Unajua, yani tunaogopa tukienda kanisani kule tumeambiwa kuna wachawi watatuua, tunaogopa. Kwa hiyo nyumbani kwako ndio salama. Watu wa ajabu sana. Na watu wanaogopa kuna wachawi. Wachawi walioko mtaani kwako unawajua wewe. Na wengine unaishi nao kwenye nyumba moja, wapangaji wenzio. Wengine ni ndugu zako, jamaa zako kabisa. Alafu mnatishwa kwamba oh, unajua kuna nguvu za giza, siku na hivi na hivi. Na watu ni waoga. Hakuna mbingu ya mtu mwoga. Hakuna mbingu ya mtu asiyeamini. Hakuna mbingu ya mtu ambaye hamwamini Mungu. Umeokoka halafu umwamini Mungu, hakuna wokovu namna hiyo, umedanganywa. Watu waliookoka wanapaswa kuwa hodari, wanakuwa hodari. Watu waliookoka wanakuwa sio waoga, sio waoga. Ajabu sana, watu wanaogopa mapepo. Sasa tunaweza kuona jinsi ambavyo hata Kristo mwenyewe alikuwa pamoja na Mungu. Yeye anasema Kwamba wakati wote, wakati wote alikuwa pamoja na Mungu. Ndivyo tupasavyo hata sisi. Baada ya kuokolewa, tunatakiwa kuhakikisha kwamba wakati wote tuko pamoja na Mungu. Ijapokuwa yako mambo ambayo yanaweza kumfanya Mungu asiwe pamoja na sisi, lakini kwa hakika tunatakiwa kuwa pamoja na Mungu. Kristo awe ndani yetu wakati wote, masaa 24, siku zote za maisha yetu. Hapo ndipo tunaweza kuwa salama. Ndio maana tunaambia kwamba tusimpe nafasi ibilisi. Kumpa nafasi ibilisi maana yake ni kwamba tunaweza kumpa nafasi adui, alafu Mungu akatuacha. Yohana sura 8 mstari wa 29. Yohana sura ya 8 na mstari wa 29. Msikilize Yesu hapo anavyoeleza jinsi ambavyo alikuwa na Mungu wakati wote. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Kwa hiyo Mungu anakuwa pamoja na sisi tunapokuwa ni watu tunaofanya mambo yanayompendeza. Na hili ni jambo lililo muhimu sana, lililo la msingi, kwa sababu wakati mwingine watu wanajisahau na kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Na ndio maana tunakosa ujasiri, tunakosa kuwa hodari, tunaingiwa na kushikwa na woga, tunashikwa na fadhaa, tunafadhaishwa katika maisha yetu, na adui anatufadhaisha kwa sababu tunashindwa kujiamini kwa vile ambavyo hatufanyi mambo yanayompendeza Mungu. Jambo hili ni muhimu sana, na utaweza kuona hata katika neno la Mungu linasisitiza mno. Hatuwezi kuwa mahodari, hatuwezi kujiamini na kuwa na ujasiri katika Kristo ikiwa sisi wenyewe tunafanya mambo yaliyo maovu. Wala Mungu hawezi kuwa pamoja nasi wakati wote. Na naweza kushangaa nyakati tulizo nazo, watu wengi wa Mungu wanaonewa. Wanawezaje kuonewa watu hao ambao Mungu yuko pamoja nao? Hivi ni kweli Mungu anaweza kuruhusu mtu akaonewa namna hiyo? Yoshua sura ya kwanza, kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 7 alafu mstari wa 9. Yoshua sura la kwanza mstari wa 7 alafu wa 9. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache. Huyo ni Mungu anamwambia Yoshua, sikiliza vizuri. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Angalia maneno hayo Mungu. Upate kufanikiwa sana, sio kidogo. Upate kufanikiwa sana. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe pamoja na Mungu wakati wote. Na ili uwe pamoja na Mungu wakati wote, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote. Uangalie kutenda sawasawa na neno la Mungu. Uangalie kutenda sawasawa na mafundisho, ili upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, usifadhaike, kwa sababu Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sikiliza, tunapookoka tunatakiwa kuwa na Mungu kila tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila tunakokwenda, kila mahali tunakanyaga, kila mahali tunapoingia, kila mahali tunapotoka, tuko pamoja na Bwana. Tuko pamoja na Mungu. Amen. Hivi ndivyo itupasavyo. Na hata kama tunapatwa na jambo baya ambalo limetujia, hata hapo, na unajua kabisa kwamba umekuwa ni mtu ambaye unatenda sawa sawa na maagizo ya Mungu, Hujaenda kushoto, hujaenda kulia, upo sawasawa na Mungu wako, na kuna mambo mabaya yamekujia, mimi nakwambia usiogope. Mimi nakwambia endelea kuwa hodari. Nakwambia usifadhaike katika jambo hilo, maana maandiko yanasema Mungu yuko pamoja na wewe. Na hata kama hayo yamekuja, usifadhaike, usiogope. Bwana yuko pamoja nawe. Yeye aliyesema hata upitapo katika moto usiogope, moto huo hautakuteketeza, moto huo hutaungua, wala mwali wa moto hautakupata katika jina la Yesu. Mungu hakusema kwamba hutapita katika moto. Anasema utapita katika moto, utapita katika maji mengi. Unajua Mungu anajitwalia utukufu mahali pale ambapo tunapita katika mambo mabaya magumu, lakini tunatokea upande wa pili bila madhara yoyote katika jina la Yesu. Mapepo yote na wachawi wanashangaa, kitu gani kimetokea? Tumekosea wapi? Hawajakosea. Tuko pamoja na Bwana kila tupitapo, tuko pamoja na Bwana kila tuingiapo, tuko pamoja na Bwana katika mambo yote, tuko pamoja na Bwana, na yeye yuko kuonyesha ukuu wake na uweza wake kupitia maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 43 mstari wa pili mpaka mstari wa 3. Isaya 43 mstari ule wa pili mpaka mstari ule wa 3. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Biblia inasema kwamba hutapita katika maji mengi. Wapendwa, tujue maandiko, tuyaelewe maandiko. Mungu hasemi hutapita katika maji mengi. Yeye anasema utakapopita katika maji mengi, huyu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hayo maji hayatakugarikisha katika jina la Yesu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto, tutapita katika moto wapendwa. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mkuu pamoja nawe. Wewe ulikuwa hujui, nataka nikufunulie leo. Wewe mtu wa Mungu uliyeokoka, ambaye unatembea sawa sawa na njia za Bwana, unakwenda sawa sawa na neno lake Bwana, haugeuki kwa mkono wa kuume wala kwa mkono wa kushoto. Wewe unaenenda vile vile kama Bwana alivyosema. Neno hili linakuhusu. Upitapo katika maji mengi usiogope. Upitapo katika moto usiogope. Yakupatapo magonjwa usiogope. Zikupatapo shida mbalimbali usiogope. Hata kama maadui wamekuinukia wakasema mwaka huu utaona, usiogope. Hata kama nakwambia ugonjwa huu hautibiki, hauna dawa, ugonjwa huu unaua watu wengi, usiogope. Maana yuko aliye mkuu pamoja na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna siku umelala njaa, usiogope. Hata kama unaona leo huna kazi, huna fedha, leo unaona ni kama maisha haya yatakuwaje, nakwambia usiogope. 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 Yuko aliye mkuu pamoja na wewe. Yuko aliye mkuu pamoja na wewe. Usifadhaike, usinungunike. Sikiliza, siku hazifanani. Siku hazifanani. Uko wakati ambao tutalala njaa, lakini tunajua kipo chakula tele mbele ya safari. Upo wakati utatamani kunywa, hakutakuwa na maji, lakini tunajua huko mbele yako maji tele na tusubiri. Usiogope. Usiogope.
Yuko Mungu pamoja na wewe. Yuko Yesu pamoja na wewe. Amesema upitapo katika maji mengi nipo pamoja nawe. Oh. Maneno haya ni kweli wapendwa. Maneno haya ni kweli wapendwa. Ikiwa wewe umeokoka, umempa maisha yako Yesu, unamtumainia Mungu, mimi nakwambia yakupatayo wakati huu usiogope. Tena uyadharau kabisa. Zungumza nayo, yaambie hayo yanayokusonga, yaambie hayo yanayokukabili, yaambie hayo kwamba ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Maana yuko Mungu pamoja nami. Najua haya yamenipata, lakini ni swala la muda. Mungu wangu niliye naye atanivusha hata katika hili, hata katika haya. Bwana atanionekania, atanionekania, atanivusha upande wa pili katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya hayakuwa ya faraja tu, lakini yalikuwa ni maneno mengi, yalikuwa ni maneno ya kweli. Wakati Mungu anamwambia Yoshua hivyo kwamba asiogope, Mungu yuko pamoja naye, asiogope. Maana ilikuwa ni rahisi, oh, mimi nilikuwa tu ni house boy, nilikuwa tu msaidizi tu wa Musa. Sasa leo nimepewa nafasi kama hii ya kuongoza wana Israeli, mimi nitaweza kweli? Mimi nitaweza kweli? Mungu akamwambia usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Wakati mwingine Mungu anaweza kuachilia na tukapata mambo makubwa ambayo tukutarajia. Mwingine labda akateuliwa katika nafasi ambayo hakuitarajia. Mwingine akapata fedha ambazo hakutarajia, akapata nafasi ambayo akaanza kuogopa, kama jinsi ambavyo Yoshua alipata nafasi ambayo hakuitarajia maishani mwake, kwamba yeye atakuja kuwa kiongozi wa kuongoza wana Israeli katika safari yao. Akaambiwa usiogope, uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa, mimi niko pamoja nawe. Bwana yuko pamoja na wewe katika hali yoyote inayokukabili, mwanamke, mwanamume, umeokolewa, umetoa maisha yako kwa Yesu, usihuzunike, usifadhaike. Hayo unayoyaona ni mambo ya muda, ni mambo ya kupita, hayo yanapita, lakini yuko aliye mkuu pamoja na wewe katika jina la Yesu. Yoshua akaambiwa uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Ndivyo utakavyofanikiwa sana, sio kidogo, sana. Na kwa hakika Yoshua katika kuongoza kwake alifanikiwa sana sana. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Yoshua wakati ule alipokuwa anawaongoza wana Israeli alikabiliana na vita katika kusafiri kwao, alikabiliana na vita, na maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alipigana vita na wafalme mbalimbali. Maana katika kutembea kwa kusafiri kwao walikuwa wanapita katika nchi mbalimbali, katika falme mbalimbali, wanatembea kutoka Misri ng'ambo ya pili ya mto Yordani, ndipo alipoanza kuwaongoza wana Israeli Yoshua. Sasa anaelekea nao Kanaani. Kabla ya kufika Kanaani, alipita katika himaya mbalimbali za wafalme wapatao 31, na ilimpasa kufanya vita kila alipokuwa anaingia katika ufalme mmoja na kwenda katika ufalme mwingine. Hakukuwa na namna nyingine, ilikuwa ni vita kwenda mbele. Amemaliza vita katika ufalme huu, si kwamba alikuwa wanakaa pale, hapana, walikuwa wanapita tu njia, wanaendelea na safari yao. Wanavyoendelea namna hii, wanafika katika ufalme mwingine. Yule mfalme naye anapanga majeshi yake kupigana na wana wa Israeli, anawapiga, wanapita namna hiyo. Biblia inasema falme 31 alikabiliana nazo Yoshua, na hatimaye aliweza kuwapiga wote na akawashinda wote, kwa sababu hakuwa yeye, Bwana alikuwa pamoja nao Katika jina la Yesu. Ndipo Paulo mtume katika Warumi sura ya 8 mstari wa 37, Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo hayo yote, katika vita hivi vyote, haijalishi kwamba ni vita gani, haijalishi kwamba ni mambo gani, lakini kwa sababu yuko aliye mkuu pamoja nasi, yuko Bwana wa majeshi, hilo ndilo jina lake. Katika vita vyovyote, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yeye ametupenda katika jina la Yesu. Tuone Yoshua alivyopambana. Kitabu kile cha Yoshua sura ile 12. Tutasoma tu kwa uchache mstari ule wa 7. Tuangalie ule mstari wa 7. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Tuangalie maandiko yote ni kuanzia mstari wa 7 mpaka 24, lakini mimi hapa nitaangalia kwa uchache mistari ya mwanzo hapa, mstari wa 7, alafu nitaangalia pia na mistari ilikoishia huku, mstari ule wa 20, mstari ule wa 20 na Yoshua sura 12 mstari ule wa 7, alafu nitaangalia na ule mstari unakoishia mstari wa 24. Yoshua sura 12 mstari wa 7. Sasa hawa ni wafalme wa hiyo nchi ambayo Yoshua na wana wa Israeli waliwapiga ng'ambo ya pili ya Yordani upande wa magharibi, kutoka Baal Gadi katika bonde la Lebanoni mpaka kilima cha Halaki kilichoelekea Seiri. Yoshua naye akawapa kabila za Israeli iwe miliki yao sawa sawa na magawanyo yao. Mstari wa 24 wa mwisho. Wewe utasoma mistari hiyo yote ili upate kujua mataifa hayo 31 ambayo walipigwa na Yoshua na Wanaisraeli. Mstari wa 24. Na mfalme wa tisa mmoja. Wafalme hao wote walikuwa ni 31. Wafalme hao wote walikuwa ni 31. Ndio ambao wameorodheshwa hapo katikati. Wengi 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 namna hiyo kwa majina yao na falme zao wameorodheshwa hapo mpaka mstari wa 24. Ni wafalme 31. Hawa hawakuweza kufua dafu mbele za Yoshua aliyekuwa pamoja na Mungu. Hawakuweza kufua dafu mbele za mtu wa Mungu ambaye alikuwa anatenda sawasawa katika maelekezo yote aliyopewa na Mungu. Alikuwa anaenenda sawasawa, akawa yuko pamoja na Mungu. Na wakawa wanajichanganya watu hawa wakidhani ya kwamba wanapigana na Yoshua, wasijue kwamba Yoshua yuko pamoja na Mungu na huwezi kumshinda mtu aliye pamoja na Bwana. Wakapigwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka wanaingia ndani ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikutana na watu wengine ambao walikuwa ni majitu, Wanefili, watu majitu wakubwa ambao hata wengine wakawa wanawaogopa, wakasema watu wale hatuwezi sisi kushindana nao, maana ni watu warefu mno, tena ni watu ambao wanakula nyama za watu, sisi tunajiona kama panzi tu. Yoshua akasema, wewe ambaye uamini kaa pembeni, sisi ambao tunajua yuko Mungu pamoja nasi tutavipiga vita hivi. Na watu hawa uvuli uliokuwa juu yao Bwana ameuondoa, tutawapiga na tena watakuwa chakula kwetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo anavyokuwa mtu wa Mungu ambaye haangalii uwezo wa adui, haangalii ukubwa wa tatizo lililoko mbele yake, haangalii sifa zozote zile za yale ambayo anakabiliana nayo, lakini anachojua yeye ni kwamba yuko Mungu pamoja nami, Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu pamoja nami, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, yuko Mungu pamoja nami, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Hakuna neno ambalo litaweza kusimama mbele yangu katika jina la Yesu. Hao Ndio watu wanaoshinda siku zote. Hao ndio watu wanaofanikiwa siku zote. Lakini sio watu ambao wakati wote kulalamika tu, oh, yani mimi sijui itakuwaje, yani watu wamejaa hofu, wamejaa woga, wanatetemeka, wanafadhaika, nimeambiwa, yani watu wa namna hiyo huwa waendeleagi sana. Huwa waendelei sana hata kwenye imani, huwa waendelei sana. Wanafika mahali fulani hivi wanarudi nyuma huko, potelea mbali huko. Hawawezi kutembea na Mungu watu wa namna hiyo. Mungu anatembea na watu wanaoamini katika mambo makubwa, watu wanaoamini kwamba yuko Mungu pamoja nasi, wanaamini kwamba yuko Mungu pamoja naye, mwenye kumshindia mambo yote. Ninayaweza mambo yote kwake yeye anitia nguvu, maana yuko Mungu pamoja nami, mwenye uwezo kunipigania na kunitendea yote kwa jina lake. Bwana wa majeshi aweza kushinda bila shaka katika jina la Yesu. Kwa msingi huo, jambo lolote lile ambalo unakabiliana nalo katika maisha yako, tatizo lolote lile ulilo nalo, hali yoyote ile unayoipitia, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali ya maisha, chochote kile, yuko Mungu pamoja na wewe. Yuko Mungu pamoja na wewe. Katika hayo unayoyapitia, yuko Mungu pamoja na wewe. Yuko Yesu pamoja na wewe. Katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda katika jina la Yesu. Ndio maana mimi huwa siwe na wasiwasi katika jambo ambalo ninajua kwamba hili ni jambo la Mungu. Hii ni kazi ya Mungu, sio kwangu. Huyu ni Mungu, sio mimi. Uhakika wa zaidi ya 100%, Mungu hajawahi kufeli wakati wowote. Yesu hajawahi kushindwa wakati wowote. Wewe hata kama unaona kabisa kwamba lile jambo linaenda kushindwa, wewe endelea kufanya, endelea kufanya. Mungu anaweza kuwa analiachia hivyo, anaiangalia na imani yako mpaka dakika ya mwisho, mpaka sekunde ya mwisho. Mungu atakutokezea. Bwana atakutokezea. Mwangalie Abrahamu aliyekuwa ameambiwa kwamba amchinje Isaka. Yeye akaamini kwamba Mungu aweza kumrudisha Isaka hata kutoka kuzimu. Unajua alikuwa anaamini nini? Kwamba hata akimchinja Isaka akamteketeza kwa moto, bado anaweza kurudi nyumbani akamkuta Isaka alinitangulia yuko kule. Maana Mungu aweza kumrudisha kutoka kokote kule atakako kwenda huyo Isaka. Hey, huyu jamaa alikuwa na imani ya ajabu sana. Kwa hiyo alivyoambiwa mchinje, wala hakuwa na wasiwasi. Hakuwa na wasiwasi. Alikuwa anamwamini Mungu. Mungu ambaye alisema kwamba nitafanya uzao na nitakupa mtoto. Alipozaliwa mtoto yule kupitia kwa msichana yule wa kazi, akafikiri labda ndio huyo mtoto ambaye Mungu alimwambia, sio huyu. Sio huyu. Yuko mtoto atakayezaliwa kabisa kwa Sara, sio huyu ambaye wewe umemfanyia mipango yako mwenyewe, sio huyu. Nilivyosema kwamba utapata mtoto, sio huyu. Baada ya mtoto yule kupatikana, Ibrahimu akiwa na miaka 100, ambayo si kawaida kupata mtoto, Sara mke wake akiwa na miaka 90, mtoto akapatikana. Imani aliyokuwa nayo Ibrahimu baada ya hapo ilikuwa sio kawaida. Alipoambiwa mtoe mtoto kuwa sadaka, huyu Mungu aliyenipa mtoto nikiwa na miaka 100, mke wangu akiwa na miaka 90, huyu Mungu sio kawaida bwana. Nimchinje? Haina shida, mimi namchinja. Mpaka ile sekunde ya mwisho ile anataka kuingiza kisu namna hii, malaika akamwambia, wewe mwache mtoto. Kwa nini? Aliiona imani ya Ibrahimu ambaye alikuwa tayari kufanya jambo lile aliloambiwa na Mungu bila kuwa na hofu Wala wasiwasi, wala kuwaza kwamba sasa itakuwaje, huyu mtoto mwenyewe ni mtoto mmoja tu wa kiume, huyu huyu ndiye niambia nimchinje, akifa huyu sasa Mungu itakuwaje? Wewe uliniambia kwamba kutakuwa na mrithi, tena ukasema utanipa uzao utakaotokana na mimi, watakuwa kama mchanga wa bahari, kama nyota za angani. Sasa huyu mmoja aliyepatikana. Hayo maswali yote hayo hakuwa nayo. Amemwamini Mungu kwamba Mungu aweza kumtoa huyo mtoto hata huko kuzimu, hata huko wapi, akamrudisha tena. Imeishia hapo. Lakini sisi leo tuna maswali mengi ambayo hayana majibu. Tumejaa wasiwasi wa kibinadamu, tumejawa na hofu, tumejawa na fadhaa. Namna hiyo hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kuona mambo makubwa. Hatuwezi. Mambo makubwa yanakuja kwa watu ambao hawana wasiwasi katika kutenda kwao, hawana hofu katika maamuzi yao. Ni watu waliomwamini Mungu hata katika mambo ambayo hawajawahi kuyaona kwa macho wala hawajawahi kuyasikia, lakini wanaamini kwamba Mungu hata katika hili aweza kufanya, kwa sababu wanaamini yuko aliye mkuu pamoja naye katika jina la Yesu. Wewe leo unatakiwa ubadilike, uamini kwamba katika mambo hayo yote yanayokupata, katika mambo hayo yote unayoyaona, bado yuko aliye mkuu pamoja na wewe. Yuko aliye mkuu pamoja nawe. Yuko aliye mkuu pamoja na wewe. Yusufu akataka kuuawa, wale watu wenyewe wakagairi, wakasema pata tumuuze aende utumwani huku tutamwona tena. Akauzwa Yusufu, akaenda kununuliwa kule sokoni na mtu mmoja alikuwa anaitwa Potifa. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, akapata kibali alipokuwa anafanya kazi kwa Potifa. Hata aliposemewa mambo ya uongo akasingiziwa, akahukumiwa kwenda kifungoni jela. Alipokuwa kule jela amefungwa, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni swala la muda tu. Yusufu alipokuwa gerezani, Mungu yuko pamoja naye, ilikuwa ni swala la muda tu. Kumbe bado wakati wa Bwana ulikuwa hujafika. Maana kuna majira na wakati wa Bwana. Wakati unapelekwa gerezani, unapelekwa huku na kule, bado wakati haujafika. Wakati ukifika, hakuna mtu anaweza kuzuia Yusufu asitoke gerezani. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna mkuu yeyote anayeweza kuzuia Yusufu asitoke ndani ya gereza. Yusufu asiende katika nafasi ambayo Mungu aliipanga tangu mwanzo. Hakuna mtu anaweza kuzuia. Huyu mfalme mwenyewe ndiyo aliyetoa amri kwamba Yusufu aletwe kwangu. Mkuu wa gereza hakusema, unajua huyu Yusufu, mheshimiwa, huyu Yusufu amefungwa na sheria za wafungwa anatakiwa akae ndani mpaka amalize kifungo. Hakuweza kutamka maneno hayo. Aliyekuwa ndani ya Yusufu alikuwa ni mkuu. Aliyeambatana na Yusufu katika maisha yake alikuwa ni mkuu. Mungu alikuwa ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza kuonekana ni mtu wa kawaida, mtu wa kawaida sana, lakini wakati wa Bwana ukifika, Mungu atakuchomoa mahali popote pale ulipo. Bwana atakupeleka katika kusudi lake, atakupeleka katika nafasi ambayo alikusudia. Maana umeshindana na wanadamu ukashinda, umeshindana na Mungu nawe umeshinda. Utakwenda katika nafasi yako katika jina la Yesu. Yakobo, Biblia inaeleza jinsi ambavyo akashindana na yule mtu katika mieleka usiku, akamwambia niache, akamwambia usikuache usiponibariki. Akaendelea kung'ang'ania pamoja na maumivu alikuwa anayapata, akasema hapana, sitamwasi Bwana, nitaendelea kushindana, nitaendelea kung'ang'ania. Yule mtu Akamtengua katika uvungu wa paja lake. Lakini bado Yakobo akasema sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, wewe unaitwa nani? Ambaye mimi naitwa Yakobo. Yakobo naye akamuuliza, na wewe unaitwa nani? Akamwambia, sio kazi yako kujua mimi naitwa nani. Akamwambia, sikiliza, kuanzia leo hutaitwa Yakobo tena, wewe utaitwa Israeli. Utaitwa Israeli. Maana umeshindana na Mungu, umeshinda. Umeshindana na wanadamu, umeshinda. Sasa utaitwa Israeli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tunashikamana na Mungu namna hiyo katika mambo yote. Tunashikamana na Mungu namna hiyo katika shida zote, katika kila jambo, tukiamini kwamba Bwana yuko pamoja nasi, Bwana yuko ndani yangu, na iko siku atakwambia wewe hutaitwa kwa jina hilo tena. Hutaitwa kwa jina hilo tena, maana umeshindana na watu, umeshinda. Umeshindana na Mungu, umeshinda. Sasa utakwenda katika nafasi yako, katika kusudi la Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa hayo ulio nayo ni ya muda tu. Hali unayoipitia ni ya muda tu. Uko gerezani, Bwana atakutoa ndani ya gereza. Bwana atakuinua na kukupeleka katika nafasi yako. Bwana atakupa kazi ambayo amekusudia uifanye. Atakupa biashara ambayo Bwana amekusudia. Atakupa mume au mke ambaye Bwana amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 14 mstari wa 9. Hesabu sura ya 14 na mstari ule wa 9. Lakini msimwasi Bwana. Sikiza neno hilo. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Uvuli uliokuwa juu ya tatizo hilo Bwana ameuondoa. Nguvu iliyokuwa juu ya tatizo ulilo nalo, nguvu hiyo Mungu ameiondoa. Tatizo hilo ni chakula tu kwako. Jambo hilo ni chakula tu kwako. Maana Bwana amefanya mlango wa kutokea, wala hakuna mtu anaweza kuzuia katika jina la Yesu. Wangapi wanaliamini neno hili? Wangapi wanaliamini neno hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Bwana yuko pamoja nawe ndugu yangu. Usiogope. Usiogope mambo ya kupatayo. Usiogope maneno wanayozungumza watu. Usiogope. Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope. Hata kama unapita katika maji mengi, usiogope. Bwana amesema maji hayo hayatakugharikisha, hayatakumaliza. Usiogope. Hata kama unapita katika moto, unapita katika moto, mambo ni magumu, mambo ni magumu. Usimwasi Bwana. Usimwasi Bwana. Usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Mambo haya yanapita. Yanapita. Ulikotoka ni mbali, tuendako ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikotoka ni mbali sana. Sasa kama ni usiku, sasa kuna pambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna pambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka mbali sana. Oh, tulikotoka ni mbali. Ndio maana wakati huu njoo mbele za Bwana. Mwombe Mungu. Mwombe Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Wewe umesema nisiogope. Asante kwa ajili ya neno hili Bwana. Maana umesema wewe ni mkuu ambaye uko pamoja nami, na katika mambo haya yote Bwana uko pamoja nami. Tena niwe hodari, nisifadhaike, nisiogope, maana wewe ni Bwana uko pamoja nami, wala sitateketea katika mwali wa moto, wala sitagharikishwa na maji hata kama ni mengi. Asante kwa ajili ya neno hili. Paza sauti yako, omba, omba, omba. Omba. Kama unaamini maneno haya, omba.
Omba. Unaiamini maneno haya? Omba, omba, omba. Omba. Maana ni neno la Mungu ambalo Bwana ameliachilia kwa ajili yako. Ni neno ambalo Bwana ameliachilia kwa ajili yako. Omba, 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 usiogope. Usiogope, hutakufa. Kama ulisema unakufa mwaka huu, hutakufa. Watakufa wao, wewe hutakufa. Usiogope. Usiogope. Walisema utaona, hutaona lolote. Utauona utukufu wa Bwana, lakini wao ndio wataona. Hutatumbukia katika shimo hilo. Omba. Mwambie Bwana asante. Asante kwa ajili ya neno hili Baba. Asante Baba kwa ajili ya neema yako.